Niwaulize swali. Tuliingia kwa viti kama kulikuwa na ukame, si ndio? Na tukatoka ukame tukaingia mambo ya flood, si ndio? Nani mliona akipeana chakula bila governor na women rep? Kwani hao wengine mjawapigia kura? Na mbona mnashinda mkitutaja taja saa zote ni kama HATUFANYI KAZI? Watu wa Merti wanasema kwa sababu wanatupenda sana, ni ukweli? Ah? Eh. Haya. Mambo ya emergencies. Nilikuwa nataka kusema hakuna wakati watu walipata shida mahali. Mimi kama women rep nikakosa kufika hapo, nikakosa kupeana msaada, nikakosa kupeana chakula. Jameni, hiyo ni mambo ambaye sina pesa ya kufanya nayo, lakini nimetembea kuomba. Kwa hivyo tukiona viongozi, mkitaka kuongea about viongozi, angalieni kazi wamefanya. Wachani na hii siasa ingine. Jiulize swali, jiulize kama ni governor amefanya kazi gani? Kama ni women rep amefanya kazi gani? Kama ni Mheshimiwa Samal amefanya kazi gani? Hii mambo ingine ambayo unafanya topic of discussion, it's not important, it's not a development that you should focus on. Kindly, watu wetu wa Isiolo, tafuteni siasa safi. Siasa safi ni ile unafaa kuongelea maendeleo. Mambo ya ukabila, mambo ya dini, tuachane nayo. Kwa ile wakati hatukuwa kwa kiti, tunaambiana ukweli. Kuna wale walikuwa kwa viti, hakuna mtu ameishughulika na mambo ya security. Hakuna hata siku moja mtu ameona ni umuhimu ya kupeana NPR. Si NPR ilikuwa inapeana Kenya mzima? Mbona hamkupata hiyo wakati yote? Saa hii wakati sisi tuko kwa viti ndio mmeanza kupata hiyo bunduki ya NPR. Ndio kwa sababu tumeshikana na viongozi wenzangu, tukiongozwa na gavana wetu, tukishirikiana na serikali kuu, tumeweza kusukuma serikali kufocus hii sehemu na kupeana bunduki tosha. Na kuna zingine nyingi inakuja. Mumesikia watu wakilialia siku hizi kwa sababu ya insecurity? Hakuna, kwa sababu kuna viongozi wako kufanya kazi. Lakini kabla tujatafuta hii kiti, nilitembea upande ya Merti kutafuta kura. Tulipata ya Micha location entirely. Villages yote watu wamehama kwa sababu ya insecurity. Sasa wote wamerudi. Kila mtu amerudi kwa malisho, kila mtu anafanya biashara yake, kila mtu anaishi mahali alikuwa anaishi. Hapa mlango tujaiona juhudi yoyote ikifanywa. Sasa hii tuko na special unit wamekaa hapo, wako na kifaru, wako na kila kitu. Hiyo kazi tukiongozwa na gavana yetu ndio ilifanyika. Na unajua kuna watu tukifanya kazi na gavana na wengine inawauma. Wanaanza kusema mambo mengine mingi ambayo hai make sense kwangu. Hiyo kazi tutaendelea kufanya, nyinyi mtaendelea kuongea, miaka 5 itaisha. Cha muhimu ni raia wa Isiolo wamefanya nini? Wamesaidika. Kwa hivyo wale wanaongea wanasema oh Mumina, oh governor, endeleeni tu kuongea, hakuna shida. Si mdomo ni yako? Mdomo ni ya nani? Ongea, hakuna shida. Lakini kazi tutafanya. Kwa sababu mimi ile kitu naamini, kwa sababu nimeenda shule na nikasoma, nikakuwa na degree, nikachukua masters. Ile kitu nimefunzwa katika hiyo muda yote ni ku spread positive energy. Energy yako wacha ikuwe positive saa zote. Kwa sababu utaanza kupigana na viongozi, that is negativity. Mimi hiyo inanichokesha. Sina hiyo nguvu. Sina nini? Mimi afadhali nishirikiane na mjumbe, nishirikiane na governor, nione vile nitasaidia wamama, nione vile nitasaidia vijana. Kama kuna kazi mahali, niombee kijana maskini. Kama kuna pesa mahali, niombee kikundi ya kina mama ambaye hawajiwezi.
Na kama hiyo itanifanya niendelee kufanya kazi na governor na mjumbe wetu wa North, nitazidi kufanya. Kwa sababu ile muda nimepewa ni miaka ngapi? Mimi sijui kama nitaongezewa. Hii 5 lazima kazi ifanyike. Hii 5 lazima nitimize jukumu langu, si ndio? Lazima nifanye kazi. So wale wanahangaika wakifikiria mimi sijakalia hii kiti vizuri, utahangaika zaidi hii mwaka 5.
Kalia kabisa.
Na kama unataka kunitoa kwa hii kiti, lazima ujikakamue.
Hawezi. Hatoshi mboga.
Sio rahisi, sio rahisi jameni.
Hatakutoa.
Sio rahisi. Sawa sawa. Haya, hiyo ni mambo ya security. That is on my achievement. Kuna mambo hapa imetajwa tajwa, pia nitaguzia. Lakini kabla sijafika hapo, kuna mawaidha nataka kupeana. Wazazi, wanafunzi, wazee wetu wakiwa hapa, viongozi wote wakiwa hapa. Dunia imebadilika jameni. Dunia imefanya nini? Ile kazi ya ofisi ambaye zamani unaambiwa kuja fanya hakuna. Ile kazi iko saa hii ni kazi ya kufanya na mkono. 2 days ago nilitafutwa na nafasi ya kazi mbili. Nikaambiwa tupatie mtu amesomea mambo ya electricals. Certificate tu peke yake, hata si diploma. Tuwapatie kazi. Mimi nilihangaika sana. Nilihangaika kwa sababu kila mtu anataka kwenda university kufanya human resource, sijui nini, sijui nini. Alafu unarudi unakaa nyumbani. Lakini huyu mtu mwenye amefanya degree anarudi nyumbani, anaandikwa kazi na mtu mwenye ameenda kusoma hapa TVET. Kwa sababu huyo wa TVET ataenda asome mambo ya skills na kuja afungue hapa workshop na anahitaji wafanyikazi. Ule mfanyakazi ataandika hapo ni ule alijifanya ameenda university ako na degree. Sasa kama wazazi tunafaa kufanya nini? Tupeleke watoto wetu TVET. Si kuna Uhuru hapa na kuna ile ya Merti, si kuna hii Meru Polytechnic. Jameni, kuna ya Sericho. Kwa nini tunaacha vijana wetu wanaumia kama wamekaa kwa vibanda na wamekaa kwa manyumba? Kwa nini? Na hakuna kitu ya maana wanafanya, ni miraa wanakula. I wish hata wangekuwa wanachunga mbuzi ama ng'ombe ama wanalima. Hakuna kitu kama hiyo wanafanya. Ni kukaa tu hapa kwa baranda hapa, doing nothing. Why do we waste them like that? Why do we encourage them doing that? Wazazi, mimi naelekeza hii mambo kwenu. Tutoe watoto kwa vibanda, tutoe watoto kwa street, tuwapeleke TVET. Unajua pesa fees ni ngapi hapo? 3,000 per term. Am I right? 3,000. Na hiyo 3,000 tuko tayari kuwalipia. Jameni, kama mtoto wako amepata D ama D minus ama C ama C stand, kuna course wanaweza enda kufanya hapo, na akitoka hapo walai huyo mtoto hawezi kaa nyumbani, ataenda kujitafutia. Kwa hivyo tuhurumie watoto wetu, acha tuangalie. Ati kila mtu anataka kununulia mtoto wake boda. Kwani hii town tutajaza tu boda boda? Si tunahitaji plumbers, tunahitaji watu wa kufanya electricals, tunahitaji watu wa wiring, tunahitaji wa kujenga nyumba, watu kutengeneza nywele hapa kwa salon na kucha, wa kupika. Mbona tusiwapeleke hizo courses? Nani amewaambia wote wanaweza andikwa kwa ofisi? Haiwezekani. Kwa hivyo tuangalie mwelekeo wetu, tubadilishe mwelekeo wetu, mtazamo wetu ya maisha tubadilishe. Kwanza ikifika kwa vijana, kila siku tunalia watoto vijana hawana kazi, lakini kazi iko. Kazi iko ukipeleka mtoto ajifunze skills hapo. 21st century hakuna kazi kama una skills. Ile kazi ya white collar job ya kuandika vitu kwa ofisi hakuna. Enda jifunze skills ndio uandikwe kazi. Mambo ya parenting. Wazazi kina mama hai.
Mumesikia parenting? Hii curriculum tuko nayo saa hii, kuna a whole component kidogo. The current curriculum ya CBC. The current curriculum, si tuko na curriculum mpya ya CBC. Kuna sehemu moja ina focus tu mambo ya wazazi. Jukumu ya wazazi katika our new curriculum. Inaitwa parental involvement. Imesemekana CBC kufaulu sio tu walimu wanategemewa. Wazazi pia wako na jukumu ya kuhakikisha curriculum ya CBC imefaulu na watoto wetu wamefunzwa vile inatakikana. Isikuwe wewe ni ule mzazi hata hujui nini inaendelea kwa mtoto wako. Kwa shule hauna habari, akifika nyumbani hata uangalie homework kama amepewa ama hajapewa. Usikuwe huyo mzazi, utakuwa umemkosea sana huyo mtoto. Kwa hivyo najua tuko busy, tunaenda kutafuta riziki, lakini tafuta tu nafasi hata kama ni dakika 10. Jioni ukifika nyumbani kabla mtoto hajalala, angalia ile kazi amefanya siku hiyo. Angalia ile kitu amesoma hiyo siku. Jioni hakikisha umesign ile kitabu, si kuna mahali ya parents. Angalia kazi amefanya na usaini. Na pia uangalie tabia ya mtoto wako. Hivyo ndo mtoto anaweza kufaulu. Kuna mambo pia wazee wameraise hapa, mambo ya transition. Watoto wetu wanahangaika ku transition from primary to secondary, from secondary to university. Kuna wale wanapotelea hapa katikati. Usiache mtoto apotelee hapo katikati jameni. Hata wale wamepata A, serikali iko na jukumu ya kuhakikisha kila mtoto amepata college. Hata hii TVET, jukumu ya serikali, kuna kitu inaitwa KUCCPS. KUCCPS ndio ina place mtoto wako, kama ako na grade ya university atawekwa hapo, kama ako na grade ya college atawekwa hapo, kama ni mambo ya polytechnic atawekwa hapo. Ukiona hajawekwa, wazazi, ukiona hajawekwa, enda hapa Huduma Center. Mimi nimewaletea ofisi ya KUCCPS hapo. Kuna mrembo anaitwa Daki. Endeni mkamuone Daki. Msikae tu nyumbani. Alafu kuna wale wanafunzi wa Wabera hapa waliimba, wakakuwa wajanja, wakaniambia niwaletee desk. Wabera Primary, mko hapa? Hamna desk? Mnakalia nini sahi? Nitatafuta namna, sawa? Nitawaletea. Mambo ya titles za mashamba zetu mahali tunaishi, pia tumeongelea titles za mashule. Nafikiri ya mashule ni rahisi kwa sababu iko program ya ministry ya kuhakikisha zinaendelea, si ndio? Kwa hivyo mashule msikuwe na wasiwasi, shule zote za hii kaunti itapata title. Ndio tuweze kuchunga ardhi ya shule isiibiwe. Na hii ingine ya raia ambaye wale watu wako na ploti na nini, hiyo kazi inaenda kwa mwenendo ya haraka sana. Very soon vile Governor wetu amesema, president atakuwa hapa kuja kupeana title deeds. Kwa hivyo tukue tu wa subra kidogo. Na pia nikimalizia, nataka kuwaomba hivi watu wetu wa Isiolo, sisi viongozi tunawapenda sana. Hata nyinyi si mtupende tu jamii, tuwafanyie kazi. Msikuwe wa kusumbua viongozi wale wamejitolea na kutaka kuwafanyia kazi. Tuko pamoja. Tuogope Mwenyezi Mungu. Tuogope nani? Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ako na wale watu wanaheshimu viongozi na wale watu wanapatia viongozi nafasi ya kufanya kazi, na wale watu ambaye hawatusi viongozi. Najua iko watu wa bangi na vitu zingine wanakaanga wa group wanatutusi. Hata watu waombee. Si tumeambiwa na Sheikh Ahmed Setu wafanya nini? Tufanye nini? Tuwaombee akili yao ikue sawa.